Pick it up from there.
Na wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi kutoka chama cha UDA wanamlaumu Gavana Johnson Sakaja kwa kupendelea muungano wa Azimio. Wakizungumza kuelezea sababu ya kuondoka kwenye kikao cha kuwapiga msasa mawaziri wa kaunti ya Nairobi, walidai kuwa baadhi ya makatibu hao wametoka mrengo wa Azimio na hawana stakabadhi zinazohitajika kwenye mahojiano yao. Aidha, wamedai mmoja waliopigwa msasa jana alihusika na fujo katika ukumbi wa Boma wakati wa uchaguzi mkuu wa urais. Kwa sasa kamati maalum inaendelea kikao cha kujaza ripoti baada ya shughuli ya msasa kukamilika.
Yeye mwenyewe hajasalimisha makaratasi yake ya shule katika ofisi ya makarani wa hii bunge, na tulikuwa pia na deadline ya submission ilikuwa on 20th. Yeye alileta makaratasi yake on 21st, na kwanza yalikuwa ametumwa katika ile email, barua pepe, ilikuwa imetumwa katika barua pepe. Jana akakuja na hakuja hata na originals documents za kuonyesha kuwa amehitimu ile elimu ambayo anajidai amesoma. So tuliweza kutoa wanakamati wetu kamati ya ICT na hawaku participate in a vetting exercise. Na pia leo they won't sign or adopt any vetting report ya any chief officer until gavana wetu aweze kutatua maneno haya kwa njia mwafaka.
Na mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, Sheikh